Mea vimetokea tu vya ajabu kwamba unaona kabisa yani mtu ameshika ndani ya box, refari amepeta, imeonekana kwamba hakuna chochote. Haya, kule awamu ya mwisho kwamba goli imeingia, kila watu wakasema offside. Ina maana hivi vitu inatakiwa sisi wenyewe kama nilivyokuambia kwamba inatakiwa mcheza kwao ni utunzwa kwanza, virekebishe nje ya uwanja, alafu kunapofuata ni ndani. Kama usipofanya nje ya uwanja, ina maana ndani itakuwa na uzito, uzito umeonekana huu ambao unatukera. Haiwezekani mimi from here naacha shughuli zangu na kuja kuangalia timu ya taifa. Nimependa kutokana ni taifa langu, na hii ndio taifa langu, lazima nilitetee na lazima nije nionyeshe nia kwamba ni lazima nionyeshe utaifa. Sasa Naomba usiniulize swali mpaka nimalize.
Sasa unafikiri nini? Sawa, maliza.
Kwamba nimekuja kuangalia timu yangu. Leo hii tunafanya vitu vya ajabu kama hivi. Kama huyu jamaa akazungumza kwamba wachezaji watumi, hapana, mimi nasema sio kujituma. Wachezaji wamejituma, wameonyesha udhaifu, wameonyesha uwezo wao. Mtu mpaka goli imepatikana. Sawa, eneo la box mtu kaingia, penalti imeonekana, kanyimwa, ufanye nini? Ufanye nini? Unataka kipi? Unatakaje? Usiwalaumu wachezaji, laumu na seo waliokuwa pembeni na benchi la ufundi na hususani kamati ya ufundi. Kamati inafanya nini? Maana kamati ni nini? Cheza nje, ingia ndani. Timu anafanya hivi, haiwezekani. Huyu anakuja huyu anachukua pointi 3 goli moja, haiwezekani.
Maki, lakini kuna mechi nyingine
Na hapana, hiyo mechi ya Uganda tujipange, tufanyeje kule tunaenda, kwa sababu lazima kalenda inahusu kwamba lazima twende tukacheze.
Tufanye nini sasa?
Tufanye nini ndio sasa tutafanyeje? Kwa sababu tumenyima magoli. Tutafanya nini? Labda mipango ibadilike, na mipango ibadilike, huwezi kubadilika kwa.
Hiyo mipango ndio uiseme sasa.
Huwezi kubadilika kwa kule uwanja wa mwenzako. Kama ulishindwa nyumbani huko utaenda kubadilika vipi? Huyu anaongea tu. Huyu anatoka hapa. Kikubwa zaidi inatakiwa samani uongozi ubadilike. Uongozi uwe na mamlaka mzuri. Haiwezekani timu inakuja hapa ishike, shikamana, leta marefari wote weka hapa. Sina maana yake. Maana tukizungumza tunaenda kama Simba na Yanga. Kama unavyoona Simba anakuambia hapa hapa kwa Mkapa atoke mtu. Unajua maana yake nini? Utoke mtu kwa ile timu inakuja hapa ina uwezo. Uwezo na nini? Wanashibana nawekana. Kwa nini usiweke tushibe tuwekane? Kwa nini? Tunafanya hapana. Wewe unajua wewe unataka, mimi nataka niongee. Tushibane, kushibana kivipi? Leta timu. Leta hapa uwanja tushikamane wote kwa umoja. Tuwe letu hili moja. Sisi tumeacha shughuli zetu, sisi hatuna Jumapili wala weekend hatuna. Si muda wote kazi tunafanya. Kwa hiyo leo kiukweli wametuzingua na wametukera. Mimi nasemaje? Kwa sababu ni Mtanzania, mimi nitakuja uwanjani kutokana ndo tayari bendera nishaivalia nguo. Lakini kwa kweli watufanya leo haiwezekani. Yaani vitu ni wametukera. Yaani wametukera. Wabadilike. Timu inapokuja huku, timu aina yote ya taifa yoyote kuja hapa Tanzania, tushikamane tuwe wamoja. Hey.